Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Azza wa Jalla, ukiamini kwamba yeye ndio as-Samadu, ukihitaji chochote. Na maswahaba walifahamu haya mambo, wakawa watukufu, wakaheshimika. Wakati umesahau haya maneno, unakutana hata watu wamesoma dini, kapenda dunia zaidi ya dini, kawa shehe mdhalili. Ni shehe mwenyewe hawezi kuhutubu mpaka alipo faranga 10,000. Kama ushapandisha zimekuwa 15, sijui ilikuwa ni 10,000, kama isiwezesha kwa 20, anauliza wewe huku ni ngapi? Huko mnatoa ngapi? Aibu! Shehe mzee unaitwa kutoa hutuba, ameitwa sehemu mbili. Eba kule watu ngapi? 20. Ah, kule buza ni 25, amena ndana buiza. Aibu, udhalili kutaja mambo ya Allah, sababu uamini kwamba Allah ni as-Samad. Majina yake Mwenyezi Mungu uyaamini, ungekuwa unayaamini ungefanya kazi yake, yeye atakufungulia milango ya riziki. Ndio hali ilivyo sasa. Sababu ya udhalili, unatumika, unafanya kazi sana na kupita sababu ya kazi, uko unatengeneza gari huachi, na uko pale pale una lolote, uko pale pale unaumbulika, uko pale pale madeni unaacha, unaendelea kazi inakutoa, uko na mipango ya kidunia, unashughulika, unakimbia. Wengine waona kukimbilia Ulaya, ndio tumetaja hapa, tumeshataja wiki iliyopita, fashion kwenda Ulaya, wanakwenda wanaumbulika na kwenda huko kusema upate mpaka utunge uongo, refugee wa uongo. Umekimbizwa na nani wewe? Kuna njaa Burundi, njaa iko wapi? Paswa kuwa njaa ni wapi? Wallahi ni uongo mtu. Sasa hapa kuna njaa. Sasa nchi gani hakuna njaa? Wewe mkitembea mtayaona. Wallahi na Umarekani kuna njaa. Kuna watu wana njaa, kuna watu wanaomba faranga dala moja au senti 50. Amekaa pale, unaingia dukani, anakusubiri nje, any change? Ili tulizima any change, maana una chochote cha kuniachia ndio any change. Unamwambia sina. Ah, thank you. Anakushukuru. Hivyo ndio watu wako sehemu wanalala nje. Mwana barabarani, watu barabarani kuna sehemu wanalala barabarani. Ikifika wakati wa baridi hivi, serikali wachukua kwa nguvu, inawatupa manyumba fulani ili wasifi barabarani. Kwa hiyo anakuwa ukifika huko ni ile umeshaabudu dunia, hakuna ukuziwie, lakini fasi yote kuna matatizo yake. Kweli ukweli ni kwamba dunia kule ipo. Tukiwa waadilifu tuseme dunia kule ipo, kuna kazi nyingi, lakini sio kwamba ndio kila kitu ni raha kule. Kwa sio kila mtu kule kuna afya njema, hakuna wagonjwa. Kule hakuna makaburi. Makaburi yako tena yamejaa. Tena tunalipiaga faranga. Kuzika kule mtu mmoja akifa ndele 2500. Wewe unalipa bila hivyo sote. Lazima uzike makaburi yako, na wagonjwa wapo, na madawa, na farmasi ziko, na madaktari wako ni vile vile. Sasa nilikuwa naongea na mtu jana, ambaye mimi bana nataka nende Canada. Nikafa kwa nini? Eti nasikia kwa ni dola 5,000 unakwenda Canada bana. Tena kama sasa utaacha familia yako, watakuja baadaye, watanifuata, watakufuata ajili ya miguu. Wenyewe watakufuata aje? Sasa mimi nitaenda kule, vijana mnataka kujilipua. Eti nitajilipua. Sasa kujilipua, kumbe ndio kujifanya uko refugee, ndio kujilipua. Nitajilipua pale. Nikamwambia kujilipua sio maana utapata makaratasi hiyo kesho. Au tunayajua, utakwenda utajilipua kweli, utakwenda utatunga uongo madhubuti. Kuna watu wanatunga uongo madhubuti kabisa. Mimi wa Burundi walikuwa wananikimbiza, mwingine anasema yeye atasema hivi, alikuwa anavunja dolari wakamkamata hivyo kwa wanamkimbiza. Sasa hivi ni kweli wako wanakimbiza vunja dolari. Sasa maki wanawakimbizaga, sasa ukakimbia ulipita wapi? Hiyo ndege uliipanda vipi? Ulikwenda na mtumbo ndahango ukavuka ukaanguka, ulipita aje? Lakini wale wa makafi wanajua kama uko muongo. Wanajua kama ni lakini ukitunga uongo wako madhubuti, wanaita uongo madhubuti ambao uongo wanaona kama ni uongo, lakini ni uongo sawa. Uongo wenyewe unaingia mwaki. Kuna uongo wenyewe huu ni uongo mzuri huu. Anajua kutunga uongo. Sasa mume wako, baba, watoto wako, watu basi ni hata najua sasa niliwaacha. Hivi nilikimbia. Sasa hivi ndio niko na watafuta. Uongo na afu ukikubaliwa ni miaka 3, 4, 5. Miaka hasio, hakuna mtu ya mwezi umekwisha umeshapata kila kitu. Wala kudanganyeni, ni miaka chini chini. Ukifika leo, ukijilipua hiyo leo, unaingizwa mjini. Hiyo ni hakika kama mnaambiwa. Hizo pesa mnatoa, mnajua. Unaingizwa mjini, unapewa kanyumba, unapewa vyakula, utakula. Kweli utapewa, unapewa faranga kwa kuemea utapewa. Unaandika kesi yako, unakwenda kusamba kutetea huyo uongo wako. Mimi nilikuwa najua naishi mtu mji unataka Buyenzi kwa njaa, watu wana njaa na magonjwa hivi, ni barabara zinanukaga. Hey! Kwesa hapa uongo hapa nani, kuna mtu hapa yuko barabarani, umshaamka basi mkuta familia, mtoto hata watu yuko barabarani anakufa na njaa. Hakuna.
Nani mshakutana sasa mimi ni njaa bana, hii familia jamani imekwisha. Nani? Na umaskini wetu wote ni nani? Hakuna. Ala kule hali unasambishwa, wanasikiza uongo wako ukipasishwa haya. Hapo sasa unapewa status ya refugee. Unakuwa mkimbizi wa uongo, unakuwa unapokea faranga. Hapo unasubiri kama vile mwaka mzima ulipo ile karatasi sasa ukaa pale. Kule sema ulete wenyewe ule declare ambao wa uongo ulioacha nyuma ukawasemea na wenyewe uongo ili waje. Ni miaka 3 kwa uchache. Sema ni mwanamke amekwenda, ameacha mume huko. Miaka 3 yuko peke yake. Haujui kama ameshazini mara ngapi kule. Wewe una uhakika kama kule hajazini? Hivi una uhakika kama kule hajafa? Wewe umebaki huku kijana, huna tena demu wako amekwenda, uko peke yako. Wewe kweli uko sahihi huku? Huku kweli umejikaza tu, mimi nangoja ameshajiripoti, nitakwenda kule nitamkuta kule bana. Unakaa kwenye madhambi makubwa kutafuta dunia hiyo hivi, unaweza ukafa hujaenda, au ule anakuja, wangapi amekuja palivyo umefia hapa. Sasa yote unadanganywa zake kama ni vitu vya kulala, unaamka umesha kwa mikononi. Upate kitabu cha kule bana. Kitabu ndio mapasipoti ya huko. Sio kitabu cha kusoma kama hichi, ni kitabu kina pasipoti inaitwa kitabu. Hichi sisi tukiite ni search iko hapo. Unapata hivyo vitabu tunavyo. Sasa tofauti iko wapi? Wallahi ndugu zangu Waislamu, hii dunia maisha ni mafupi. Pasipoti ya Marekani ninayo muda mrefu zaidi ya miaka 10. Ilishaisha hivyo, umeniongezea ingine mpya make ninayo sasa. Hii tofauti hivi tukitembea barabara mimi na nyie, tofauti iko wapi? Kuna mtu ananiambia hivi, ukija bana, nenda kule ubalozini uambie umekuja. Nikamwambia kwa nini? Pakipotokea vita soto watakuja kukuhami kama una wazimu wewe. Hivi mimi hapa mtu fujo tokea hapo nje ya msikiti, watakuja hapa saa ngapi? Iwaje wani hilo risasi likija baki litasubiri litasimama kwanza. Huyu ni Marekani pap. Usimguse Marekani huyu bwana. Watu wajinga kabisa. Allah ndio mwenye kuhifadhi maisha ya watu. Eti mtu akuna kula nimekuja bana, unaandika karatasi. Nilifanyaga zamani wakati niko nikabichu huu ni upuzi gani naandika sasa ndio nini? So, hivi vijana wakini Allah atuhifadhi. Wakiniziwia wakinikamata huko mjini na bunduki zao niko na shetupe simu. Tamini Marekani usichukue simu. Hii simu haiwezi kutoka. Subutu wewe una wazimu wewe. Sio unawapa tu. Unawapa na bana chukueni bana. Eti unupuuzi kufa. Eti ndio unatembea mimi yeye niko mimi amepa kutokea mimi nakufa mimi sifi. So hata kisu kama kitaingia hapa nawe. Kisu ambacho kinajua ni Marekani hakiingii kiko wapi? Au risasi ambayo najua huyu ni mtu wa New York, Philadelphia, liko wapi? Lileta tukupime. Lakini uongo na kupenda dunia na watu vijana mnadanganywa, mnakwenda kuhangaika huko, dunia ipo kule, asikudanganye mtu, utakula, utalala, lakini na dini utapoteza. Majority wanapoteza dini. Na malizia hapa, wengi waliopeleka wake kule waliachana. Kulea watoto kule 99% watoto wako watakuharibikia. Billahi nakuwapeni hapa msikitini. Watoto kuharibika kule ni jambo la kawaida. Binti zako, binti wa miaka 14 atakuharibikia, atakuletea mpenzi wake, wewe baba na ukali wako wote ulikuwa na Bujumbura. Anakushafika kule, baba na mpenzi wangu, mtoto wako miaka 15 ambao huku ulikuwa unataka apate diploma, mtu akikwambia anataka kumwambia wewe una wazimu, mtoto wa miaka 15, wewe mtoto wangu yuko na kenza, wewe mwisho uko mgonjwa wewe. Kenza utamuoa. Kule anakuletea mpenzi wake papa, na lazima mkaribishe yule mpenzi wake. Ukimnunia mpenzi wake anakutukana. Wewe unaona tabia za Kiafrika wewe baba wewe. Unakosa kumkaribisha mgeni. Tabia za Kiafrika acha, tumeshafika huko. Unakaa unalia. Unalia baba mzima, huna la kusema, unakosha vyombo. Sio kwa restaurant pale kwako. Unasema kosha mimi siku ni hela ngapi? Ni dala mia kwa santa kosha hata mimi a. Ni kwako mke amechoka baba mzee, mimi leo sikoshi. Nimeshinda ukazi na mimi, yeye anatumika na yeye sasa apata kazi, lazima apate kazi. Anakwenda na kwenda jioni, mbona biko masufuria yamejaa hapa? Mzee mimi ndo na wewe jaribu kwanza hapo na chakula. Kuna pizza mle microwave, mnataka microwave, sio microwave. Iko mle. Una sasa mama nani? Mama nani vitu gani? Hapa ni Amerika, hapa ni Canada hapa. Kila mtu anafanya kazi. Sio ile heshima wallahi inaondoka. Hayo ulizeni huko kule wa kweli watakwambieni. Ambao bado wako na wake zao na familia, na yasema wazi, ambaye kama si kweli yuko kweli anipigie simu anambie. Mimi niko kule takriban miaka 30. Utaniambia kitu gani? Miaka 30 mimi nimeenda kule nyuma kapo wengi mkama mjazaliwa. So, ni watu wanakuja wasema ukweli. Nenda ujue, lakini ukweli ni huyu. Wende tu ujue nakwenda kutafuta dunia ndio ukweli. Unaweza kupoteza dini kwa vijana kule, kupotea ni kawaida. Mke anakupotelea, mabinti watoto wanakupotelea. Mtoto wako anakuja mwanaume na bwana yake mwanaume, utafanyaje sasa wewe? Si ndio yako kule?
Kijana wako miaka 17 kuja na mpenzi wake mwanaume mwenzake anamleta kwako na atakula sasa hapo kwako leo. Ana mwanaume mpenzi wa mtoto wako mwanaume. Wallahi sasa utafanya nini? Huyu utompiga, ukimpiga anakwenda bia lote. Wanampelekaga, utamwonaga tena. Utaamua ni muhebe au ni mwacha wewe hivi hivi na mwanaume mwenzake. Mkwe aje na mke ni mwanaume. Tusali jamaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.